الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن حبيبنا ومعلمنا وأستاذنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على هذا النبي الأمين، وارحم اللهم مشايخنا وأمواتنا ووالدينا وجميع المسلمين أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. القائل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu, nimeanza na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema na fadhila alizotujaza waja wake. Miongoni mwa fadhila hizo ni kutuumba sisi kuwa ni watu bin Adam. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora. Umbile lako ni bora ukimlinganisha na mnyama. Umbile lako ni bora ukilinganisha na ndege. Umbile lako mwanadamu ni bora ukilinganisha na hata yoyote katika dunia aliyeumbwa. Napendelea kutoa mifano iliyokuwa ya wazi kwamba mwanadamu, zaa mwanao kwa gharama kubwa, pengine uoe mke kwa mahari ya juu, mkeo ajifungue, kwa maana mtoto azaliwe katika hospitali kubwa ya kifahari duniani. Lakini ukishakumzaa yule mtoto, useme tu kwamba namchukua na mchinja, utizame dunia itakavyokugeukia. Mwanadamu duniani ana hadhi kuliko hata jini. Duniani anapokufa mwanadamu, watu huacha yao na ni wajibu wao. Mtu anapokufa tunatakiwa tumfanyie mambo manne: tumuoshe, tumvishe sanda, tumswalie, tumzike. Ni wajibu kwetu, haki ambayo mimi nayo kwenu nyinyi. Nitakapokufa lazima muhakikishe mnanifanyia mambo hayo manne. Hata kama baadhi yenu mtajigawa, wengine watakuja, wengine hawatokuja, kwa faradhi kifaya, lakini ni faradhi ambayo lazima mwanadamu afanyiwe. Mwanadamu kaumbwa katika umbile lililokuwa bora. Pata picha wewe ungekuwa kama umeumbwa mdudu mende. Pata picha kama wewe ungekuwa umeumbwa mnyama. Leo mtu anakuwa na mbuzi wake, hahitaji kibali, hahitaji kualika watu, anachinja, anakula. Mwanadamu huwezi kumfanyia kitu kama hicho. Ana hadhi ya hali ya juu, katukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba katika umbile la wanadamu. Ndugu zangu, niendelee baada ya mukaddimu huo na kisa ambavyo viwili tupate mazingatio katika hotuba yetu ya leo. Visa ambavyo ni visa vilivyonikuta mimi vizuri tu, lakini vimenikuta mimi. Sema hivi lazima nihadithie watu ili tujifunze katika visa hivi. Usia wangu kwenu ni kumcha Allah. Tumcheni Allah. Na aya zenye kumcha Allah zimekuja maalumu kwa wenye kuamini. Ukiangalia aya zilizokuja kwa nidaa, kwa wito ya ayuhan nas, zimekuja kwa namna yake. Ya ayuhalladhina kafaru kwa namna yake. Ya ayuhalladhina amanu kwa namna yake. Nilishawahi kutoa mifano hapa kwa kuirudia kwa haraka haraka. Ukikuta aya imekuja na nidaa ya ayuhalladhina amanu, inakuja kutiba alaikumus siyam, amri. Ya ayuhalladhina amanu ittaqullaha, amri. Ikija ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa kabaila, hakadha. Ikija ya ayuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, kwa sababu Allah wenye kuamini ni wake tayari washamkubali, anawapa amri. Imamu anatoa amri kwa maamuma wake, baba anatoa amri kwa watoto wake, kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa nchi anatoa amri kwa wafuasi wake anaowatawala. Kwa hiyo nawahusieni katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Juzi siku tatu hizi nilikuwa namtafuta mtu. Teknolojia tunaijua sasa hivi tofauti kwamba unamtuma mtoto mwite mtu fulani, unavuta simu yako unampigia mtu. Sasa unampigia mtu simu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unakaa unasema labda ataona miss call zangu atakuja atajibu. Haikufanyika hivyo. Na ni mtu ambaye nahitaji kufanya naye miamala ya kifedha, kibiashara. Kwa nini hapokei simu? Nikachukua simu nikampigia mtu mwingine, namtafuta mtu fulani. Mtu yule namtafuta, lakini nishampigia simu mara tatu hajapokea, na haikaona miss call yangu kutwa nzima hajaona. Akaniambia, umempigia wakati gani? Nikamwambia mara ya kwanza nimempigia natoka msikitini kuswali dhuhuri. Yaani natembea natoka msikitini na kwenda nyumbani kwangu nampigia simu. Ili nikifika nyumbani aje na yeye nyumbani tufanye transaction, tufanye miamala, biashara, alafu maisha yaendelee. Yule mtu akanambia, huyu mtu baada ya sala usimpigie simu, hatopokea. Ikishakuzidi saa moja mpigie. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia, hayo yaache. Kweli nikayaacha. Lakini nikamtafuta ndugu yake sasa yule mtu, nikamwambia, akanambia huyu baada ya sala kidogo anakuwa na mambo yake. Nikamwambia hapana, utaniambia ana mambo gani? Ndugu zangu, sisi huwa tunafanya kazi. Binafsi mimi nimeajiriwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nategemea mwisho wa mwezi kupata mshahara. Lakini tusifichane, mshahara hautoshi. Nafanya na vibiashara vingine vya kuweza kuniingizia kipato ili maisha yaende. Sasa hivi ukiniambia kuna biashara ya halali sasa hivi niko tayari nitaifanya. Ukiniambia na kutuma jambo fulani nitalifanya. Moja kati ya kazi ninayoifanya, nafanya kazi ya kusuluhisha migogoro. Naongezea pointi zangu za thawabu. Waliogombana na wake zao, wafanya biashara wenyewe kwa wenyewe, ndugu, alhamdulillah tunafanikiwa. Huyu bwana nimeambiwa kila akimaliza kusali sala ya faradhi kaweka utamaduni wa kila baada ya sala, mwaka wa pili na nusu lazima asome juzuu moja ya Qur'ani. Kila baada ya sala, isipokuwa sala ya magharibi. Utaratibu ule kaendelea nao kwa muda wa miaka miwili na nusu.
Ndugu zangu, nisiwafiche, nilikosa usingizi siku ile. Nilikosa usingizi siku ile. Nilimtathmini mtu wenyewe nilioambiwa hivyo. Sikukubali. Kwanza, biashara yake ni mambo ya kioski, hivi biashara ndogo ndogo, hana kipato kikubwa. Pili, si mtu ambaye akija akikaa hapa mbele akisema kwamba nataka kuswali mbele hapa, pengine alivyovaa mtamwambia rudi nyuma, hebu kaa nyuma. Juzu moja jamani, kwa kila baada ya sala sio mchezo. Mimi nilikaa nikajiuliza maswala mengi sana. Kama watatokezea humu msikitini, Allah wabariki. Nikajiuliza, kweli nitaipata pepo ya Allah kwa hivi nilivyo? Mimi Ramadhani leo, ngoja nifunguke. Ramadhani ndo najipinda, na huwa sisemi kwa watu, nafunguka si kwa ufahari kujifaharisha, lengo tupate ibra, lakini sitimizi juzuu 4 kwa siku. Yeye miezi ya kawaida. Nilijiuliza, sijapata jawabu bado. Je, ikiwa siku za kawaida anasoma juzuu moja kwa sala, sala ziko 5, lakini anaacha sala ya magharibi, kwa hiyo anasoma juzuu 4 kwa siku, miaka miwili mfululizo na nusu. Wazee mliokuwemo humu ndani, jiulizeni, mnapata angalau kwa siku peji 2? Peji sio peji, manake karatasi. Ukiambiwa peji, karatasi inakuwa iko huku na huku. Hii ndo peji, kurasa. Unapata huku na huku kwa siku. Vijana mliokuweko humu ndani, yuko mtu ambaye kwa siku anapata walau juzuu moja? Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dunia haitutaki. Mimi nilikosa usingizi na nilimtafuta, niliambia bwana, unafanya hivi. Akanambia ni kweli. Nikamwambia ingia ndani ya gari yangu, nikazungumza naye, hebu niambie ulipata wapi hivi vitu hivi mpaka ukaanza? Lengo na mie labda, unajua mwanadamu anaathirika kwa kusikia, kwa kuona. Haya masikio haya, lolote unalolisikia basi linaathiri moyo. Jicho likiona linaathiri moyo. Watu wengine wamependa vyama vya siasa kwa kuona. Watu wamependa timu za mpira, wanaangalia timu fulani na timu fulani zikicheza, yeye anaangalia. Napata na katika kuangalia kwake kule, jicho ndio linapeleka katika moyo, mimi nitapenda nyekundu ama nitapenda kijani. Akanambia huu ni mwaka wa pili na nusu kuendelea, na ikitokezea labda nimeikosa, silali mpaka nimalize. Nikamwambia shekhe, kwa heri. Hilo ni la mwanzo ambalo nimeliona nalifikisha kwenu. La pili ni juzi tu, mimi ni mkazi halali wa Dar es Salaam, nimeenda eneo linaitwa Gerezani. Atanisamehe mwenyewe akisikia. Eneo la Gerezani Unachotaka chochote we cha kuchongesha cha chuma na mbao, nenda pale. Na shida zangu nikafika pale. Nilipofika ilikuwa ni karibu na sala ya dhuhuri. Nikasema natafuta kitu changu, baadaye nitatembea kwa miguu, nitaenda kusali msikiti unaitwa Kipata. Napita eneo la gerezani, nikakutana na mtu mmoja, mashaallah, mcha Mungu. Allah ampe umri mrefu, amthibitishie amali zake, amkubalie amali zake, amsamehe na madhambi yake. Nikakutana naye nikazungumza naye vitu viwili vitatu. Dukani kwake nikaona panatandikwa mabusati, lugha mikeka mizuri kabisa inatandikwa. Nikaambiwa, naambiwa tunasali hapa. Kutoka hapo mpaka msikitini ni mbali. Kazi wanazozifanya, wanafanya kazi ngumu, inaweza ikamsababishia mtu akose hata kwenda kusali. Ndugu zangu, nikaona kwamba kuna watu kweli wanaitafuta rehma ya Allah ili waipate pepo. Visa hivi viwili nimeamua kuvitoa kwa lengo. Jamani, usia wangu ni kuwahusieni kumcha Allah. Hebu tukaeni tufikirieni, kuanzia mie khatibu, mie khatib na nyie maamuma, kuna amali gani ambazo tunazozifanya? Amali hizo zitamfanya Allah atupe rehma na tupate pepo. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaiona nafsi yake, anaijua nafsi yake kinachofanya. Hebu pata picha kama utaondoka sasa hivi duniani, umeacha nini ambacho itakuwa wewe ni kitu chako, lugha ya kumake points kwa Allah. Tunajenga nyumba zetu ili tukae sisi, na tukiondoka watoto wetu au familia zetu zipate pa kukaa. Nyumba nzuri mashallah. Tunafanya biashara ili ikitokezea kuyumba upande fulani, basi upande mmoja kuwe na kipato kitakachoniingizia. Je, kwa upande wa Allah? Je, kwa upande wa aliyetuumba akatuleta duniani kwa lengo la kumwabudu yeye, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema duniani nimeumba majini na binadamu, lengo waje wafanye ibada. Tuko wapi? Tumejipangaje? Na kama bado, start bidaya sasa ni hapa, mwanzo ni hapa. Tukitoka leo, kila mtu awe na azma, awe na malengo, ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal abrara lafi na'im, waja wema wataingia peponi, wa innal fujara lafi jahim, na waovu wataingia motoni. Wema ni wapi na wabaya ni wapi? Wema ni wanaomridhisha Allah, waovu ni wanaomkasirisha Allah. Je, tunajipendekeza na kumridhisha Allah kwa namna gani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa ustadhana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khatamul anbiya wa imamil mursalin. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-amin warham allahumma mashayikhana wa amwatana wa walidina wa jami'il muslimin ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah. Tena katika hotuba ya pili, baada ya kumshukuru Allah na kushuhudia kwamba yeye Allah ndiye anayepaswa kuabudiwa kwa haki, mwenye uhai wa milele, basi na wahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya kheri na ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika mambo ya shari na uadui. Kijana mwenzako akija akikwambia kwamba anataka usafiri wako, kama una chombo chako cha maringi mawili au gari, anaenda kuchukua mwanamke akafanye naye maasi, usimpe kushirikiana naye. Anahitaji geto, usishirikiane naye. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni na shirikianeni katika mambo ya kheri na uchamungu. Hii ni nukta muhimu leo ambayo naitumia kwenu kuambia. Jamani, dunia inatuacha mkono. Inawezekana Ijumaa ijayo usifike mie au usifike wewe. Anza leo kulifanya lile ambalo litamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukumbuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maneno akiyasema kila katika hutuba zake. Alikuwa akisema albirru la yabla, wema unaofanya hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi unayoifanya haisahauliki, wadayan la yamut. Haya mawili yana malipo. Sasa mlipaji wa haya hafi, kama wema ama uovu. Sasa ni wakati wa kujipinda kufanya wema, kumridhisha Allah, ili tupate rehma za Allah na mwishowe tupate pepo iliyoandaliwa kwa waja wake. Allahumma ya Rabbi, tuwafikishe tuwe waja Firdausil A'la. Niwakumbushe jambo ambalo zuri katika siku kama ya leo, pia ni msisitizo wa kulifanya. Jambo lenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warada Allahumma Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. وذل الشرك والمشركين ودمر عاداك وأعداء الدين واختم لنا بشهادة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك كريم سميع مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار، يا رب العالمين.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma aslih shabab almuslimin wa aslih nisaa almuslimin waj'alhum ya rabbi min almuttaqin wahfidhna biasma'ika ya hafiz warzuqna biasma'ika ya razzaq wahdina biasma'ika ya had وافتح لنا أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.